Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Yeah.
Sawa, Gwamaka.
Kiala ulina maka na maka, kiala ulina maka.
Okay, nimeona wakati unaimba Roho wa Mungu ameshuka kwa kiwango kikubwa sana, watu wamehudumiwa kwa wingi. Namna ambavyo basi unajua mtu anajiuliza hivi inakuwaje, mwingine mbona akiimba mbona watu wahudumie? Na before mtumishi wa Mungu amefundisha kuhusiana na somo la namna gani ambavyo unaweza ukaimba, tusipige makelele, tusifanyeje, lakini nguvu ambayo imeshuka ni kubwa. Nataka tuanzie hapo, uweze vipi kutunza uwepo wa Mungu katika kuwahudumia watu?
Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu anatenda, Mungu anaishi na Mungu yu hai. Yaani Mungu yupo kwa sababu kama alivyosema tu mtumishi wa Mungu wakati anafundisha, unavomwabudu Mungu pia lazima, yani ni kama lile swala la imani, yani huwezi kumwabudu ambaye umjui au huwezi kumwabudu ambaye umwamini. Unaona, kwa hiyo lazima unachokiimba ukimaanishe, na kukimaanisha ni kuwa na, yani lazima uwe na uhakika na kile ambacho nakisema au kile ambacho nakiimba. Unaona? Na wakati wote unajua hatuwaimbii watu, tunamwimbia Mungu.
Kweli.
Kwa hiyo tunamsifu Mungu, tunamwabudu Mungu. Hatuwaimbii, hatuseme hatuwaimbishi watu, hatuwaimbii watu.
Tuwaimbii wanadamu.
Yaani ukisimama pale kuimba huwaimbii watu, yaani hufanyi kwa ajili ya watu, lakini tu umepewa tu, unakuwa Mungu amekupa nafasi ya wewe kuwaongoza wengine kumwabudu Mungu.
Okay, hebu weka sawa. Hatuwaimbii watu lakini tunaimba kwa ajili ya watu wasikie, hatuimbi kwa ajili ya wanyama. Hebu fafanua vizuri hapo ili mtu aelewe kwamba unaposema waimbii watu.
Ndio maana nimesema hivi, Mungu ametupa dhamana ya kusimama na kuwaongoza wengine kumwabudu Mungu.
Okay.
Nafikiri nimeeleweka.
Mungu amekupa dhamana sawa eh?
Ametupa dhamana ya kusimama kama kiongozi kuwaongoza wengine ambao hatuwaimbii watu.
Ambao ndo watu sasa.
Mungu ametupa dhamana ya kusimama kuwaongoza wengine kumwabudu Mungu.
Ila sio kuimbia watu.
Hatuwaimbii watu.
Hebu tu nikubali nimeelewa.
Kwa nini unamwimbia mtu? Yaani kwa nini unamwimbia mtu?
Kwa sababu unapokuwa sawa unaimba kwa ajili ya Mungu sawa, lakini target yako kubwa ni watu. That's the point.
Hapana. Watu, kwa nini watu?
Wanabidi watakiwa waguse watu.
Sawa, unachokiimba kitatoka, watu watasikia, lakini watachosikia ni kitu ambacho wewe ulikuwa unamfanyia Mungu, ulikuwa ufanyii watu.
Okay.
Ulikuwa ufanyii watu. Kwa sababu wewe nikupe ushuhuda wangu mmoja. Mimi wakati naanza kuimba miaka mingi sana iliyopita nyuma, huko nyuma, nilimwambia Mungu hivi, Mungu mimi nataka nikutumikie, nataka nikusifu, nikuabudu wewe, nikutumikie. Nia yangu ya ndani ilikuwa ni kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu, na kwenye eneo la kumsifu na kumwabudu Mungu. Ilikuwa ndo nia yangu toka naanza kuimba. Toka naanza kuimba. Kwa hiyo sikuwa na wazo la kwamba siku moja sijui nitakuja kufahamika, sijui nitakuja kuonekana kwenye TV. Hilo wazo halikuwepo kwangu.
Okay.
Nia yangu ilikuwa ni moja.
Ni ya kuimbia Mungu.
Hata nilipokuja siku sasa sijui watu wananifahamu ama naonekana kwenye TV wapi, haikunisumbua kile kitu kwa sababu haikuwa nia yangu. Sawa?
Okay.
Nia yangu ilikuwa ni kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Watu kwa kupitia wewe, watu wengine watapata kitu. Kwa kupitia wewe, watu wengine watapata kitu na watamwabudu Mungu kwa kupitia zile nyimbo ambazo unaziimba.
Okay.
Ila hujawafanyia hapo watu, wewe umefanya kwa ajili ya Mungu. Na watu wanakuwa wanabarikiwa.
Okay, sawa.
Sio wanabarikiwa na nisemeje? Niwekeje? Watu wanakuwa kile kitu ambacho Mungu amekupa unavyokifanya kwa uaminifu na kwa nia njema, watu wanabarikiwa nacho. Kwa kupitia kile kitu watu wanamwabudu Mungu, wanamsifu Mungu na kumbariki Mungu.
Kupitia wewe ambaye ni kiongozi. That's the point.
Yes, lakini sasa ndio maana nasema huwafanyii watu. Mimi umeona nia yangu ya kwanza, nia yangu mimi ilikuwa ni Mungu. Na nilifanya kwa ajili ya Mungu, sikufanya kwa ajili ya mtu.
Sawa.
Sikufanya ili nionekane kwenye TV, sikufanya ili niwe maarufu.
Ili watu wakujue.
Maana nia yangu ilikuwa ni Mungu atukuzwe.
Okay.
Na Mungu, afu sasa Mungu, uzuri wa Mungu ni kwamba mpaka siku ambayo ataona umaarufu hauko ndani yako, Atakupa. Akishakupa, najua akishakupa umaarufu hautakusumbua kwa sababu haukuwa ndani yako. Yaani sio kitu ambacho ulikuwa unakitaka. Nia yako ilikuwa ni nini? Nia yako ilikuwa ni kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu na kumtumikia yeye kwa uaminifu. Mungu atakupa hivyo vitu vingine vyote. Lakini nia ya kwanza ni nini?
Okay.
Kuna watu wanafanya kwa ajili ya watu. Kuna mtu anaangalia leo
Mm.
industry ya muziki nataka nini?
Mm.
Staili gani nataka? Anafanya.
Jamii inataka nini?
Jamii nataka nini? Sasa hiyo ndio kuwafanyia watu.
Yes, right. Okay, sawa. Hapo nimekuelewa.
Umenielewa? Lakini wanaongozwa na roho, hao ndio wana?
Yaani hapo sina shida. Wa Mungu.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo sasa wakati wote Mungu Roho Mtakatifu akikuongoza kufanya kitu, ukakifanya, hicho kitu kitakuwa kitu cha baraka tu.
Sawa.
Na kinakuwa baraka kwako, na kina baraka kwa watu pia.
Na kwa watu. Na kwa Mungu pia.
Na kwa Mungu, yani nia ya kwanza ni Mungu bro.
Ni Mungu.
Nia cha kwanza ni Mungu.
Au ndo maana tuoni selfie sana. Maana baadhi ya waimbaji wanapiga selfie sana nini na nini akienda mahali, lakini kwako ni tofauti sana. Kama ambavyo umesema, kumbe wakati unamwambia Mungu akupe amini uimbe, kumwambia mimi nataka nibariki mataifa mengi, mimi nikutumikie peke yake.
Nataka nikutumikie.
Okay, okay.
Mungu anajua, unajua Mungu anajua wewe unatakiwa kufika wapi na unatakiwa kwenda wapi. Sawa? Lakini pia baada ya muda Mungu anakupa maono, yani unakushangaa unapata maono fulani ya kufanya kitu fulani, ya kwenda mahali fulani. Kadri siku unavyozidi kwenda. Kwa mfano, mimi kama nilivyokuambia mwanzoni, mara ya kwanza siku ni yangu ilikuwa tu, Mungu nataka nikutumikie tu. Hiyo ndio nia yangu toka mwanzo, yani
Hukuwaza kupata maslahi yoyote nini chochote?
sikuwahi kuwaza na sikuwahi kuwaza. Mimi mpaka hadi kuwa hivi nilivyo sikuwahi kuwaza. Yaani mpaka hata ukiona nyimbo zangu si YouTube sijui zinapigwa kwenye channel sijui huko nje wapi. Sio kitu ambacho nishawahi kuwaza. Lakini kilitokea kwa baada ya nia yangu ya ndani.
Okay.
Nia yangu ya ndani Mungu alivyoiona akaruhusu vingine vije, akiwa anaamini kwamba hivyo vingine vikija havitanisumbua.
Okay.
Ila nia yako ikiwa umaarufu, ndio huo ndio utaendeshwa na umaarufu.
Unataka kitu fulani.
Kama nia yako ilikuwa kufahamika, ndicho kitakachokuendesha. Lakini kama nia yako ikiwa ni Mungu, atakaye kuendesha ni Mungu mwenyewe.
Okay, umetisha sana. Sawa, nimependa namna ambavyo umeeleza, nadhani umeeleza kimungu pia. Hongera sana.
Mungu anajidhihirisha kwa namna tofauti pia katika eneo la kusifu na kuabudu. Mimi kuna kitu ambacho nimekipata cha tofauti kiukweli. Kuna vitu navifahamu, lakini sio kama nitajua kila kitu.
Ni kweli.
Huwezi kujua kila kitu. Kwa hiyo Mungu anapokuleta mahali lazima ujue kwa nini amekuleta. Si ndio? Kwa hiyo mimi kwa mfano kila mahali ninapoenda popote pale najua kuwa sijapelekwa kwenda kuimba tu, ila nimepelekwa kwenda kujifunza kitu fulani.
Sawa.
Yaani hiyo ndo popote ninapoenda na hicho kitu. Sijaenda kwa ajili ya kuimba tu. Kuna namna Mungu amenipeleka kwa ajili ya jambo fulani tofauti na hilo pia. Hilo nitalifanya, lakini kuna lingine ambalo Mungu amenipeleka hapo.
Lakini amekusudia.
Yes. Kwa hiyo kuna kitu kuna kitu tu hata kimoja tu unaweza kukipata ndio kikawa breakthrough yako kwenye maisha. Utajua hata kwa nini, utajua kama alivyozungumzia mtumishi wa Mungu kwamba utajua kwa nini unamsifu Mungu na unamwabudu Mungu. Issue sio sauti. Watu wana sauti kuliko sisi.
Ni kweli.
Kuna watu wanaimba sana kuliko sisi. Lakini kwa nini unafanya unachokifanya? Na wao kwa nini wanafanya wanachokifanya? Alafu sasa cha ajabu ni kwamba ukiwekwa wao ambao kuna watu wana sauti wanaimba huko hawamwimbii Mungu, lakini wana sauti kuliko mimi na wanaimba vizuri.
Ni kweli.
Lakini tutakapowekwa sehemu moja kuna kitu cha tofauti kitaonekana. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninayemwabudu ni Mungu aliye hai na anaishi, na namwabudu, na msifu na mwabudu vile alivyo na matendo yake, na anajidhihirisha. Sawa. Na kuna mwingine yupo tu anaimba na sauti nzuri, anaimba tu vitu vya ajabu, ameamua kufanya hivyo. Kwa hiyo tuje tujifunze, tupate ufahamu kwa nini tunamsifu Mungu, kwa nini tunamwabudu Mungu.
Okay.
Alafu tutaingia kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu.
Okay. Hivi kuna tofauti wa kusifu na kumwabudu Mungu, tofauti uko wapi?
Ukiwa kuna kitu ameongea mchungaji leo kizuri sana. Amesema tunamsifu Mungu kwa matendo yake na tunamwabudu Mungu kwa vile alivyo.
Aha. Kwa vile alivyo. Kumbe ulikuwa makini.
Sio makini tu. Kuna vitu vikikupita ndo basi.
Ni kweli.
Kuna vitu vikikupita ndo basi. Kwa hiyo lazima uwe makini kujua, kuelewa. Kuna siku moja mtumishi wa Mungu Mwakasege alisema Kuna nyimbo za maombi, kuna nyimbo za kuelezea kitu fulani. Kuna aina ya nyimbo kuna aina ya nyimbo za tofauti tofauti. Alafu akasema kuna nyimbo ambazo zinamgusa Mungu mwenyewe. Alafu kuna zile nyimbo ambazo zinaelezea matendo ya Mungu. Alafu kuna zile nyimbo ambazo unamwambia Mungu vile, yani unamwambia tu Mungu vile alivyo, vile alivyo, vile alivyo, ambavyo watu wengi sasa huwa wanazikwepaga.
Yeah. Ndio ambazo unazifanya wewe za kumwelezea Mungu alivyo.
Na hizo ni mimi nafanya vitu vingi. Mungu akinipa wimbo wa namna fulani, nitafanya kwa vile ambavyo nataka nifanye.
Ila hauna nyimbo za masimango. Hauna nyimbo za masimango.
Sasa kwa nini usimange?
Sasa unajua unaingia una Yes.
Kuna nyimbo za kuwatia watu moyo, hizo zipo. Kuna nyimbo za kuwajenga watu, kuna nyimbo za ufahamu. Kwa mfano kuna nyimbo mimi kuna nyimbo ambazo nilikuwa nimezifanya sijazitoa. Kuna nyimbo inaitwa Tumechaguliwa na Mungu. Namuelezea mtu kwa nini tumechaguliwa na Mungu?
Okay.
Kwa nini Mungu amekuchagua? Yaani nyimbo ambazo za ufahamu unamuelezea mtu. Kuna wimbo mwingine unaitwa Sura ya Mungu. Najaribu kumuelezea mtu wewe ni mimi ni sura ya Mungu, wewe na mimi ni sura ya Mungu. Unamuelezea Mungu. Unaelezea watu kwamba kuna 1, kuna 2, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Alafu sasa kuna zile nyimbo za kuelezea matendo ya Mungu moja kwa moja na kumwambia Mungu vile alivyo.
Okay. Hebu unajua twende kwa mfano. Kwa mfano wimbo wa Gwamaka, hiyo ni wimbo wa namna gani ule?
Huo unamuelezea Mungu matendo yake, unamuelezea Mungu vile alivyo. Kiala ulinamaka. Mungu una nguvu. Unamuelezea Mungu.
Yu mwema, yu mwema.
Unamuelezea Mungu jinsi alivyo. Wewe ni mwema.
Amenifanyia amani.
Amenifanyia amani. Ni nyimbo ya shukrani. Unajua nyimbo ya shukrani sio lazima useme mpaka asante, amenifanyia amani.
Aha.
Ni ushuhuda, ni nyimbo kama ni nyimbo ya testimony, ni ushuhuda, afu ni nyimbo pia ya shukrani.
Okay.
Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, amenifanyia amani. Alinifanyia amani nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni nyimbo ya ushuhuda, yani unaelezea watu huu ni yani mnavyoniona hivi ni Mungu amenifanyia amani.
Umetisha sana. Sawa. Hivi umepangilia ratiba yako kwamba Jumamosi utaimba nyimbo hizi, Jumapili utaimba nyimbo hizi, au Roho wa Bwana atakavyosema na wewe?
Kwa kweli kupangilia siwezage kupangilia nyimbo, kama kufanyia mazoezi nitafanyia mazoezi zote, ila kupangilia kwamba kesho nitaanza na hii au nitafanya hii, Kwa mfano hata leo nilikuwa sijui nini cha kufanya mpaka nakuja hapa.
Zote.
Yaani sasa kwa sababu mazoezi nimefanya vizuri mpaka baada ya muda fulani kukaa nikasikia ndani kwamba tutafanya hii tu, hii tu, tutafanya hii basi.
Ile ulikuwa umeshafanya mazoezi. Aha. Yu mwema.
Ndio nilichosikia ndani.
Ndio ulichokifanya.
Hicho hicho.
Okay. Hongera sana. Inaonekana unamtegemea sana Mungu. Ndio kitu kikubwa ambacho nimegundua kwako. Ndio maana umesurvive mpaka sasa hivi kwa sababu ya kuishi na Mungu sana. Lakini sasa Paul Clement, watu waje kesho hudume. Hebu unakumbuka matukio gani makubwa ambayo ukiwa unahudumu huwa yanatokea? Yani kwa mahali umealikwa au watu wanakupigia simu, sasa Paul Clement wimbo fulani hivi bana, hivi na hivi. Ba ulihudumu pale, mimi nimebadilika kitu fulani. Itakuwa ni better zaidi mtu akisikia then afike kwa Lauden Mwafongo GICC siku ya Jumamosi na Jumapili.
Unajua mimi kuna vitu ambavyo niseme sio vinanitia moyo ama vinanipa uhakika wa Mungu kuwa yupo. Unajua mimi mpaka leo nasimama namtumikia Mungu sio kwa sababu namtumikia Mungu ambaye hayupo, ila namtumikia Mungu ambaye yupo na anaishi. Mimi nitakupa tu, nitatoa testimony kidogo.
Yes.
Nakumbuka mwaka 2019 wakati niko kwenye tour, tulikuwa tunafanya tour. Nakumbuka tulikuwa tuko Mwanza. Mungu akajidhihirisha kwa namna tofauti sana hiyo siku. Kuna watu walipona uvimbe, mauvimbe tumboni hapo, yani hapo wakati hapo hapo. Hapo hapo. Hiyo tour Mungu alikuwa anafunua vitu, yani
Ile ambayo ilikuwa inaitwaje ile tour yako ndio ile au tofauti na?
hiyo tour hiyo nafikiri. Mungu akawa anafunua vitu Hiyo tu vitu vya ajabu sana, ni anafungua hiki, anafunua hiki vitu, kuna vitu anakufunulia kabisa. Yaani kama vile mtu ambavyo umekaa unawasha TV, inavyowaka TV, ndicho Mungu wewe upo mahali unakaa unaomba, Mungu anafungua ulimwengu, yani anakufungulia kitu, unaona kitu cha kesho, sio unakisikia ndani, sio unakisikia ndani.
Unakitamka.
Unakiona kwamba kesho kitatokea hiki hiki hiki. Mungu anakuambia, anakuonyesha kesho.
Na inakuwa vile. Basi wewe ni nabii, tuendelee.
Anakuonyesha kesho. Kuna wakati unajua kuwa nabii ni kitu kingine.
Na kuonyesha, no, ndo kama unabii si ndio naanza kufua kwa staili hiyo sasa.
Unajua nini? Mtu anaweza kuwa ni mchungaji, lakini kuna mazingira Mungu akamtumia kama nabii.
Sawa.
Si ndio?
Ni kweli inatokea.
Na kuna wakati mtu anaweza kuwa ni mwinjilisti kabisa, ile mwinjilisti, lakini Mungu akamtumia kama mwalimu kwenye aina ya mazingira fulani. Kwa hiyo Mungu anaweza akikutumia kwenye mazingira fulani kwa wakati huo, haimaanishi wewe ni huyo mtu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo bado naendelea kujitafuta katika eneo gani natakiwa niwepo. So
Okay, bado naendelea kujitafuta. Nimeelewa point yako. Baada ya matendo ambayo umekuwa ukihudumu na yanatokea, kuna kitu nakuona bado naendelea kumtafuta au sielewa vizuri.
Mimi najitafuta wapi Mungu anataka niwe wapi. Japo nilichokuja kujua tu ni kwamba katika eneo hili ambalo Mungu amenipa, hili ndio eneo ambalo nalijua vizuri na nalifahamu vizuri. Hili ni eneo ambalo najua kwamba Mungu anafanya na anatenda kwa kupitia eneo la kusifu na kuabudu.
Sawa, turudi huko Mwanza, Kwa unaendelea,
Kwa hiyo wakati tuko Mwanza, Mungu akafungua watu, alikuwa anaponya watu, anafungua watu. Ile tu kabla ya Mwanza Mungu akawa ndo hizo vitu anakuonyesha.
Yaani kabla hujaanza huduma, hujaanza kuhuduma manake hujafika hata Mwanza ukaanza kuona vitu.
Kabla ya Mwanza tulianza Arusha, tulianza Moshi, tukaenda Arusha. Tukiwa tunaelekea Arusha, Mungu anafungua kitu cha Arusha. Yaani anakuonyesha Arusha itakuwa hiki hiki, so utafanya 1 2 3 4 5.
Na vile vile unapita.
Vile vile yani unasimama hivi unakiona kile kitu ambacho Mungu alikwambia, alikuonyesha jana.
Okay. Kwa hata Mbeya wakati unatoka da Mungu ameshakuonyesha, hutaki tu kutuambia kwamba kitu gani kitatokea. Kwamba huenda nini kitatokea siku ya Jumamosi na Jumapili, kwa sababu tayari unakuwa unaonyeshwa picha. Kama umeonyeshwa Arusha, umeonyeshwa, kwa nini siwe Mbeya?
Sasa kila kitu kina makusudi Mungu anafanya.
Najua umeficha kwamba Mbeya tayari una picha ambayo kitatokea kipi.
Unajua kila kitu Mungu ana makusudi yake kwa nini anafanya. Sawa? Ana makusudi kwa nini anafanya. Kwa sababu kila ambacho Mungu amekusudia kukifanya ndicho ambacho kitafanyika. Issue tu ni wewe kuwa sensitive.
Maana kuwe rohoni. I mean.
Yani uwe makini kusikia Mungu anataka kufanya nini.
Okay.
Hicho ndio cha msingi. So mimi nachoamini nachojua kuwa Mungu yupo na Mungu anatenda na Mungu anaishi.
Okay.
Kwa hiyo watu wanaokuja kesho kwenye huduma hapa Jumamosi na Jumapili wajue kuwa Mungu yupo na wahakikishia kuwa Mungu yupo.
Siku ya Jumamosi na Jumapili ya.
Yaani Mungu yupo na yani anatenda na anafanya mambo makubwa, yupo.
Tutegemee surprise, nyimbo mpya zitaweza kuhusika katika hii kongamano? Au?
Siwezi kusema chochote. Siwezi kusema chochote.
Yaani nachoamini baada ya kuniambia kwamba ulipoenda Arusha ulipopata picha, yaani uko unapata picha. Nimependa sana vile ambavyo Mungu anakuongoza. Ila kwa sasa hapa Mbeya ndio naamua kwamba watu wafanyie surprise kwamba kipi
Ndio maana tunachosema ni kwamba tu watu waje wajue cha msingi watu kujua ni kuwa Mungu yupo.
Kwa hicho cha msingi.
Hicho ni cha msingi sana, cha kujua kuwa Mungu yupo na anaishi na anatenda.
Yupo, yes.
Basi hao mengine ya nyimbo nini hayo.
Hayo mengine tumwachie Mungu. Sawa, nimependa kwamba moja shuhuda. Testimony za watu kupigia simu, najua una nyimbo nyingi, lakini kuna ile nyimbo ambayo ulipoitoa watu wengi sana walifunguliwa. Achana kubarikiwa. Kubarikiwa inaweza kubarikiwa nyimbo zote. Kuna kitu kufunguliwa. Mtu mpaka anatoka macho anasema, yani mpaka anatamani hata kutuma sadaka kwa ajili ya kile ambacho umekifanya. Wimbo upo ambao kwa nyimbo zako ambao ulifungua watu wengi sana.
Nashindwa kuelezea kwa sababu nyimbo ni nyingi.
Zote.
Nyimbo ni nyingi na watu wana
Ile too much unasema da hii kila mtu anapiga hii, kila mtu.
kwa kweli zote mimi naona kwa upande wangu zote zinahudumia watu na yani kila nyimbo inahudumia watu na wanatoa testimony, wanatoa ushuhuda kila nyimbo ambayo inatoka.
Ni wimbo upi ambao kwako ukiwa kwenye wakati mgumu unapenda kusikiliza?
Ambao yani unajua ile hata kama imetokea nini, hii lazima ikitokea shida unasikiza unapata faraja kubwa sana. Unajikuta unasonga mbele kirahisi.
Nyimbo, wimbo.
Wimbo, no, sorry, wimbo, sorry. Wimbo.
Kwa sina wimbo maalum. Wimbo ile maalum kwamba tena naweza nikata, yani naweza nikasikiliza wimbo ambao sio wa kwangu.
Kama wanani waimbaji nani?
Inategemea. Unajua kuna wakati, unajua kuna ile hali unaweza kupitia mtu, kuna wakati unasikia kuna wimbo unasikia ndani ambao sasa unaweza uweze ukasikia wimbo huu ukasema ni wimbo huu, nikipitia hapa wimbo utakuwa ni huo huo, hapana.
No, lakini kuna ile si favorite kwamba kitu nakipenda sana. Najua yani yes.
Unajua kuna kupenda na kitu kukuhudumia tofauti kaka. Unaweza ukapenda wimbo ukawa unaupenda kwa sababu unaupenda.
Lakini kuhudumia inatokana pia na kupenda kitu.
Alafu kuna wimbo sasa kuna kitu hiki hapa, kuna kitu unakipenda, kuna wimbo unaupenda.
Yes. Yes.
Huo ni wimbo ambao wewe unaupenda. Alafu kuna wimbo wa majira ambao unatakiwa ukuhudumie. Ni vitu viwili tofauti.
Sawa.
Wakati wa majira ukifika, hutasikiliza wimbo ambao unaupenda, wala hutaimba wimbo unaopenda. Utaimba wimbo wa majira hayo, yaani wimbo ambao unatakiwa kuimbwa wakati huo.
Yes, nimependa umesema wewe unasikiza hata nyimbo za wengine. Last time ulipopita wakati mgumu ulisikiza wimbo gani?
Ehe.
Wa mwimbaji nani? Au umeshasahau?
Sikumbuki kaka.
Roho wa Mungu hana tabia ya kusahaulisha watu nadhani.
Sikumbuki kaka. Kweli sikumbuki. Kwa sababu nasikiza nyimbo tofauti tofauti. Alafu sasa cha ajabu ni kwamba mimi wakati watu nasikiliza nyimbo, nikiwa barabarani nasikiliza nyimbo, nikiwa nyumbani nasikiliza nyimbo. Nikionyesha hapa na album za watu mpaka utachoka. Na album za watu wengi. Sawa, wengi.
Ambao wanaimba live au watu mchanganyiko?
Unaona hizi zote hizi ni album, hizi album, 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 hizi niko zipo kwenye simu zangu.
Mbona wazungu sana naona?
Album. Hamna. Kuna watu wa za Malawi, kuna watu wa Marekani, kuna watu wa South Africa, kuna wakati wa kuna Watanzania wapo wakina Rehema hawa, unaona.
Wa Tanzania, nataka Tanzania nani? Nani?
Nyingi.
Nimeona Rehema tu. Wewe ndio shailo maana yake mpaka sasa nishapata picha kwamba
Nyingi. Haya, hiyo ni sehemu nyingine. Haya, kuna nyimbo, kuna gari nyingine kwa wapi? Kuna hapa pia kuna album za watu. Unaona, kuna nyimbo tofauti tofauti za watu ziko hapa, kuna mafaili humu yapo za watu. Umeona nyimbo, vitu ni vingi nasikiliza.
Sawa, Rehema Simfukwe nadhani ni mmoja wa waimbaji wako unayempenda sana.
Haya. Alafu kuna YouTube pia. YouTube sasa, hiyo YouTube unaweka tu inajiplay yenyewe nyimbo za watu tofauti tofauti.
Mbona unaongea kwa mipaka sana?
Amna.
Yeah, yani hutaki kumention wimbo, hutaki kumention mtu, lakini bahati nzuri nimeona Rehema Simfukwe.
Kwa sababu nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Huwezi ukasema kwamba wewe unasikiliza favorite zako tu. Ni uongo. Huwezi ukasikiza favorite zako tu.
Hata za
Favorite, nikisema favorite simaanishi nyimbo za kwako tu, za kwangu tu. Kuna nyimbo za watu. Alafu nimekwambia hivi kitu kizuri. Kuna nyimbo za majira. Hizo nyimbo zikija nyimbo za majira, husikilizi favorite yako unayoipenda.
Hivi Majira na maisha ni kwa nyimbo za Majira. Unajua mtu anaweza kuwa haelewi.
Kuna wakati unaweza ukapitia mahali, sawa, Mungu akakupa wimbo wa majira ambao sio wimbo unaoupenda.
Umeongea vizuri sana. Hapo nimekuelewa.
Sio, umenielewa?
Nimekuelewa hapo vizuri.
Ehe, ndo point yangu.
Okay.
Ila kusikiliza, kama kusikiliza, unasikiliza tu watu tofauti tofauti. Unasikiliza huyu, unamsikiliza huyu, unamsikiliza huyu, unamsikiliza huyu, watu wengi. Hiyo ni kimziki, mwanamuziki lazima uwe unasikiliza vitu vingi. Hiyo ni kawaida.
Okay, ili upate vitu vingi.
Ili kujifunza, lakini sio pia kujifunza tu, lakini pia na wewe kuelewa wengine wanafanya nini. Lakini pia sio kuelewa tu, pia kusapoti za vitu vya wengine. Kwa sababu mimi sisikilizi, si download ili nisikilize kazi ya mtu. Mimi nanunua kazi ya mtu ili nimsupport. Sawa?
Sawa.
Yani hapa kwanza nilichokuonyesha hapa ni hii ni Apple Music. Nimelipia hela kusikiliza hizi kazi za watu. YouTube nikiingia, si download video, nasikilizia YouTube kule kule ili pia ni support kazi ya mwenzangu.
Kule kule. Okay, sawa.
Yes.
Napenda sana. Hebu turudi hapa sasa. Gwamaka maana yake wewe ni mtu wa Mbeya. Hivi Mbeya sehemu gani? Ili mtu pia tukufahamu bana.
Mzee wangu ni mtu wa Kyela, mama ni mtu wa Tukuyu.
Okay. Kwa wazazi wako Kyela.
Hapana, wako Dar es Salaam.
Ah, okay, maana yake huduma imechipukia, da imechipukia huko.
Da.
Ah, kwa maana yake ni asili huku lakini hujaishi Mbeya. Kwa hujui hata tabia za Kimbeya Mbeya.
Sijaishi Mbeya.
Mtu atakuuliza tabia za Mbeya huwezi kuzifahamu.
Sijui. Sifahamu.
Ah, hapo basi changamoto. Sawa. Turudishe nyuma kidogo. Mimi watu tunakujua kupitia Amenifanyia Amani.
Ndio wimbo ambao ulikutoa, ulikufanya ufahamike zaidi. Lakini pia taka tufahamu before ya Mfanyie Amani kuna nyimbo nyuma ulitoa
Kulikuwa na nyimbo nyingi. Kulikuwa na nyimbo za nilikuwa na album, nimefanya album mbili before sijatoa wimbo Amenifanyia Amani.
2000 na ngapi ilikuwa?
2013 albamu ya kwanza, 2014 nikafanya albamu ya pili, 2015 nikafanya albamu ya tatu ambayo ndo ina wimbo Amenifanyia Amani.
Oh, kwa maana yake zote mbili hazikufanya poa.
Inawezekana zikufanya vizuri, lakini sijui kwa sababu kwa wakati wake ilifanya vizuri. Kwa wakati wake ilifanya vizuri.
Okay.
Ehe. Na hiyo ni kawaida kwenye wakati wa Mungu unapofika, wewe Mungu kukutaka kukupeleka sasa level nyingine. Unafika, unafanya kitu, lakini ikifika wakati wa Mungu anakupeleka nafasi nyingine.
Ndo anakutoa. Na zilikuwa nzuri.
Zilikuwa nzuri, ni albamu nzuri.
Ila mwasema tu majira ya kufika kwa ajili ya watu tujue kupitia hizo album.
Kuna ambao wanifahamu kwa kupitia zile, kuna ambao wanifahamu kwa kupitia Amenifanyia Amani. Amenifanyia Amani ni wimbo ambao tuseme ulifanya vizuri ndani na nje ya Tanzania.
Okay. Sawa, safi. Sasa mfumo umebadilika sana wa album. Nakumbuka umefanya tu mwaka jana, mwaka juzi nadhani ile tu ambayo unafanya. Kwa sasa tunataka tufahamu kuna tour nyingine itakuja tena na itapewa jina gani?
Mungu akitupa neema tena, ametupa neema na akitupa nafasi ya kufanya tour, tutafanya tour tena mwaka huu. Ni tour ni ile inaitwa Imago Dei.
Maana gani?
Imago Dei maana yake image of God, sura ya Mungu.
Ah, okay. Sura ya Mungu. Unakuwa unazindua album, unakuwa unafanyaje?
Hapana, hiyo ni tour tu. Tour inaitwa Imago Dei.
Umekuwa unaandaa nyimbo zako kama album nzima, unakuwa nyimbo kadhaa au mchanganyiko?
Hiyo tour ni yake kubwa. Kwanza ni watu kuokoka, na issue kubwa sio hivi kufanya event. Tunapita kwenye mashule kwa wanafunzi kuwahudumia.
Okay.
Kwa hiyo event inakuwa ni kitu cha ziada. Lakini nia kubwa kwa wiki nzima tutakuwa kwenye mashule kwa wanafunzi kuwahubiria Injili.
Okay. Sawa, kwa sababu ya muda wetu tumalize na akapela Umemfanyia Amani na Gwamaka, na vitakuwa poa sana.
Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Sawa, Gwamaka.
Kiala ulina maka na maka, kiala ulina maka.